Uhali gani mwanafamilia, I hope uko poa kabisa. Karibu tena kwenye hii channel yetu pendwa, basi niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kusi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Nadhani wewe unafahamu kinachoendelea kwa bibi Gigy Money huyu. Nafahamu ni mtu wa kike sana, na kuna ishu kubwa sana ambayo imeweza kumfika bibie huyu. Kuna video ambazo zimeweza kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii ambazo inasema kwamba hizo video ni video chafu, video za utupu, video za faragha, ambazo hizo video wanasema kwamba ni za Gigy Money, lakini watu wamekuja na mitazamo tofauti. Kuna watu ambao wanasema kwamba zile video kweli ni za Gigy Money, lakini kuna wengine ambao wanavutia upande wa pili kwamba Gigy Money wanamuonea tu, zile video sio za kwake, ni za mwanamke mwingine, kwa sababu zile video yule mwanamke ambaye ameweza kuonekana kwenye ile video ni ana tattoo kwenye bega lake, lakini Gigy Money hiyo tattoo kwenye bega lake hana. Kwa hiyo yule mwanamke sio Gigy Money. Watu wanasema wengine ni Gigy Money kweli kwa sababu kimuonekano anafanania, lakini pia kwa sura pia kimaumbile ni kama Gigy Money, matatu kwenye mwili wake yule ni Gigy Money. Lakini kuna wengine ambao wanamtetea kwamba yule sio Gigy Money kwa sababu Gigy Money hana tattoo kwenye bega lake, lakini yule mwanamke ameweza kuonekana kuwa ana tattoo kwenye bega lake. Watu wameweza kumtetea hivyo, lakini Gigy Money hajaweza kupendeza na vile ambavyo watu wanajikuta kama wanamtetea hivyo, wanamuonea huruma kwa sababu yeye ni mtu wa kike yao, haogopi chochote kile. Kwa hiyo wasijikute kama wanamtetea sana. Kwa hiyo hajaweza kupendeza na vile ambavyo watu wanakuwa kama wanamtetea hivyo, wanajikuta kama wajuaji na kuja kwenye comment na kuweza comment ambayo sio nzuri sana. Ilikuwa kama inawa disappoint wale watu wote ambao walikuwa kama wanamtetea hivi kwamba huyo sio Gigy Money, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Gigy Money ameweza kusema kwamba kweli yule sio yeye, yeye sio kwamba yeye sio pornstar, sio mtu ambaye wa mambo hayo, mambo ya pornstar. Nikisema pornstar nadhani naelewa kama mambo ya video hizi za faragha, video hizi chafu, video za utupu. Yeye sio mtu wa aina hiyo. Zile video za mara ya kwanza ziliweza kuvuja tu kwa sababu ni mistake iliweza kujitokeza, lakini haiwezi kutokea kwenye maisha yake yote. Kile kitu ambacho kiliweza kutokea awali kiweza kutokea kwa mara nyingine. Bwana hawezi kurudia makosa hata kidogo. Ndivyo ambavyo Gigy Money ameweza kujitetea hivyo kwamba zile video sio za kwangu, msijikute kama mnataka kunitetea hivi, afu mimi siogopi chochote, yule sio mimi, mimi siwezi kurudia kufanya mambo ya aina hiyo. Ile mara ya kwanza iliweza kujitokeza tu kama mistake, lakini mimi sikudhamiria kufanya hicho kitu. Kwa ile video haikuwa hiyo video bwana ambayo imeweza kusambaa sio ya kwangu kabisa. Ndivyo ambavyo Gigy Money ameweza kusema hivyo, lakini cha kusikitisha ameweza kuwajibu vibaya wale watu wote ambao walikuwa kama wanamtetea hivi kwamba yule sio Gigy Money, kwa sababu ilibidi awe mtu wa kwanza kuwa support, lakini mbaya zaidi amekuja kwenye comment na kuweza kuwa disappoint na kusema kwamba who say unitetee, nani kakwambia unitetee? Just mtetee mama yako au ndugu zako. Hiyo video nimeiona na nigga, what if that's not me and I'm done with you people. He, sasa nimekuwa pornstar au kila mtu ni mimi? Maana yake anasema kwamba sitaki mnitetee. Nani amekwambia uweze kunitetea? Mtetee mama yako au ndugu zako. Hiyo video nimeweza kuiona. What if I'm not, what if not me? Nimeshaweza kumalizana na nyinyi watu. Ehe, sio kila, msinichukulie kama mimi ni pornstar. Ehe, sio kila mtu ni mimi, sio kila mtu ambaye mtaweza kuona video zake zimeweza kuvuja huko kwenye mitandao ya kijamii ni mimi. Mwache mazoea ya kijinga. Ndivyo ambavyo Gigy Money ameweza kusema hivyo kwenye moja ya comment. Ni dhahiri kabisa ameweza kuwashushua wale watu wote ambao walikuwa kama wanamtetea hivi, kwa sababu kuna watu walikuwa wanamtetea kwamba huyo sio Gigy Money, ehe, kwenye tatu yake kwenye bega lake hana tattoo, kwa sababu ile video ya yule mtu kwenye tatu kwenye bega lake lina tattoo, kwa hiyo yule sio Gigy Money. Ndivyo ambavyo watu walikuwa wanamtetea hivyo. Lakini Gigy Money cha ajabu, baada ya kuweza kuwasupport hawa watu wote ambao walikuwa wanamtetea kwamba yeye sio mwanamke wa aina hiyo, zile video sio za kwake, Gigy Money aweze kufanya vitu vya aina hiyo kwa mara nyingine, aweze kurudia makosa. Lakini Gigy Money amekuja na kuwajibu vibaya hawa watu na kusema kwamba sijakwambia unitetee, acha shobo za kijinga, mtetee mama yako au ndugu zako. Mi huyo sio mimi. Nimeshaweza kumalizana na nyinyi watu ambao mnanifuatilia mnanizungumza vibaya, nimeweza kumalizana na nyinyi. Maana kupitia hiyo comment ameweza kumalizana, maana yake ameweza kuweka wazi kwamba yule sio yeye, msimchukulie kama porn star hapa Bongo. Ehe, yeye sio mtu wa aina hiyo. Ndivyo ambavyo ameweza kusema hivyo huyu Gigy Money. Bwana, mambo ndivyo yalivyo huku kwenye mitandao ya kijamii kumeweza kuchafuka kweli kweli. Gigy Money bwana, status yake imeweza kuendelea kufanyeje kuchafuka. Hatufahamu kama watu wataweza kumuelewa kile ambacho ameweza kuzungumza au la, kwa sababu watu ndivyo ambavyo wameweza kusema kwamba yule ni Gigy Money, kwamba pengine ameweza kwa sababu kuna mbinu tofauti tofauti, mtu anaweza akawa amechora tu ina kwenye bega lake ili basi aweze ku approve watu kama sio yeye, au kuna mbinu nyingi, pengine sio kweli sio yeye, mimi na wewe hatufahamu, lakini kuna pande mbili hapo. Kuna watu ambao wanasema kwamba yule ni Gigy Money, lakini kuna wengine wanasema kwamba yule sio Gigy Money, ni mwanamke mwingine, kwa sababu yule mwanamke ana tattoo kwenye bega lake, nadhani upande wa kulia hivi, lakini yule Gigy Money hana tattoo kwenye bega lake, kwa hiyo yule sio Gigy Money bwana. Mambo ndivyo yalivyo bwana. Gigy wa Makiki ameweza kukutana na mazito sana huko, lakini of course Gigy ameshaweza kuzoea kukutana na visanga vya aina hiyo. Yeye anaweza kuvihimili tu, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ameshaweza kusema kwamba yeye ni mtu wa makiki. Tunafahamu vile ambavyo anakujaga kwenye mitandao ya kijamii, anaingia live, anaanzisha varangati kweli kweli, anawasema vibaya watu, anawashushua. Kwa hiyo yeye hayo mambo sio shida zake, kwa hiyo yeye hata haimshtui, hata ingekuwa yeye hana noma. Ndio maana ameweza kuja kwa shuata wale watu wote ambao walikuwa wanamtetea kwamba kamtetee mama yako au ndugu zangu, sikwambia unitetee, huyo sio mimi, fanyeni mambo yenu, mimi sio porn star hapa Bongo. Ndivyo ambavyo Gigy Money ameweza kusema hivyo kwamba sitaki mnitetee, mnajikuta kama mnanitetea sana wakati mimi sijaweza kuzungumza. Hiyo video nimeweza kuiona, akasema kwamba nigga if not me, kama sio mimi nimeshaweza kumalizana na nyinyi watu, naomba mfanye mambo yenu. Ndivyo ambavyo ameweza kusema hivyo. Nimeiona hiyo video, nigga what if what is not me, I'm done with you people. He, sasa nimekuwa porn star au kila mtu ni mimi? Maana yake watu wanamfananisha kama yeye ni yeye, kwamba kila wakiona tu mtu ameweza kupostia video huko basi ni Gigy Money, wasiweze kumchukulia kama yeye ni yeye kwenye kila video. Ndivyo ambavyo Gigy Money ameweza kusema hivyo. Bwana, una maoni gani juu ya hilo? Make sure uanja comment hapo, una drop comment yako ili basi tuweze kwenda kuzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu penda, basi na huja subscribe, chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza. Ni swala ambalo ni la msingi pia. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwa heri. Bye bye.